Assalamu alaikum, welcome na karibuni Shuna's Kitchen. Na upishi wetu wa leo itakuwa ni badia za muhogo. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni muhogo mbichi. Nimetumia muhogo vipande 5. Unaweza kutumia muhogo mzima kiasi ambacho utapenda, kitunguu maji nusu, chumvi kiasi, kitunguu saumu, tangawizi, uzile pilipili manga, si lazima kuweka spicy kama hutopenda, pamoja na pilipili ya kuwasha kiasi. Tutaanza na kupara muhogo wetu. Nitatumia kibati hichi cha kuparia na nitatumia sehemu hii ndogo. Unaweza kutumia hii nyingine, lakini mimi nitatumia sehemu hii. Para muhogo wako wote mpaka unamaliza. Hakikisha unatoka mlaini sana. Kama una njia nyingine za kuparia unaweza kufanya. Unachotakiwa ni kupara muhogo mpaka unakuwa mlaini kama hivi mnavyoona. Unaweza kutumia kibati hichi, unaweza kutumia kibati chengine ambacho utahisi kitatoa muhogo kama hivi mnavyoona mlaini. Na kama utakuwa na maji basi please ukamue kwanza. Usiukamue sana, lakini ukamue kama utakuwa na maji mengi. Weka kwenye chombo chako cha nafasi pamoja na kitunguu maji. Kitunguu maji pia kisage ama kipare vile ambavyo mwenyewe utapenda, kitoke kilaini. Usiweke kitunguu maji kingi kitatoa maji, au ukiweka kitunguu maji kingi kikamue pia. Weka chumvi pamoja na vitu vyote ambavyo tulitaja. Changanya vizuri na mchanganyiko wako tayari kwa kuchoma, ama badia zako tayari kwa kuchoma. Na mchanganyiko wako unatakiwa uwe kama hivi, usiwe mkavu sana, lakini vile vile usiwe na maji mengi. Na tayari kwa kuendelea na process nyingine. Chukua kiasi ya kijiko kimoja na uweke kwenye kiganja chako. Fanya round kiasi kama hii, usifanye round kubwa sana, zinaweza kufanya shida kwenye kuiva. Na tayari kwa ajili ya kuchoma. Teleka mafuta kwenye moto wa kiasi, mafuta yawe yasiwe kidogo sana kama mnavyoona, na moto wako uwe wa kiasi, usiwe mkubwa sana, zinaweza kuiva nje wakati ndani hazijawiva vizuri. Zichome badia zako kwa muda wa dakika 4 mpaka 5. Kiasi ya dakika hizo zitakuwa zimeshawiva kwa moto wa kiasi. Uwe unazigeuza kila upande kama hivi ili ziwive sawa na ziwe na rangi sawa zote. Na zikifikia rangi kama hii na ukiona tayari ndani zimeshawiva, zitoe. Unaweza kuziwacha zikapiga rangi zaidi kama utapenda. Mimi nimependelea rangi hii hapa, na badia zetu zimemaliza, ni nzuri sana na unaweza kula na sosi yoyote. Leo hii nimeweka na chutney ya nazi, lakini unaweza kula na ketchup ama pilipili yoyote. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, please usisahau kulike hii video, comment chini, vile vile share hii link ya video na marafiki zako. Pia subscribe kama utataka kuona video zaidi. Thanks for watching. Na ukiangalia kwenye description box utakuta kuna link za video nyingine. Thank you.